Wazamiaji hawahitajiki pale, sio wazamaji, wazamiaji. Wazamiaji hawahitajiki pale. Waimbaji, Bwana wabariki. Sasa msogee mbele ili msionekane kama wazamiaji. Jamani, Bwana asifiwe. Hamjambo wote.
Hatujambo.
Simsimame sasa. Yaani jamani, hili inaeleweka kabisa. Lazima tusalimiane jioni, tunaingia kwenye neno, tunaenda kupiga mpunga. Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Hamjambo, hamjambo wote. Hamjambo wote.
Hatujambo.
Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote. Hamjambo wote. Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote. Hamjambo wote. Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Hamjambo, hamjambo wote. Anza kurudi sasa. Hamjambo wote. Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Oh, hamjambo, hamjambo wote. Hamjambo wote. Hamjambo wapendwa.
Sisi hatujambo.
Bwana wabariki. Tusimame. Pastor Nimrod, kuna wimbo mmoja natamani tuimbe kama ombi letu. Ninaye rafiki naye aliyenipenda mbele. Ah, Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa kamba zake. Tamani tuimbe wimbo huu. Aukaza moyo wangu. Hebu jaribia ilivyoandikwa. Yaani mkiwa na watu ya ilivyoandikwa. Ili sasa kama tunaenda tuende. Wimbo namba ngapi? 49 eh? Wimbo namba 49.
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele.
Haya,
Au tumezoea ninaye rafiki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kisha kuwa na hawa wataalamu sasa, iliyopigwa tu nikadhani sio wenyewe huu. Sasa msikie, maana chaguo lenu tulifanye kwa sasa, ili baadaye tutakuwa na kuelekezana ilivyoandikwa.
Ninaye rafiki naye, tuimbe. Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo lake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uache ugeuzi, ninakaa ndani yake, yeye kwangu milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, ndimi wake milele. Ninaye rafiki naye uwezo
Nani wa kunitenga? Ni mpenzi wa mbele, kwake nimetia nanga, ndimi wake milele.
Yehova Baba yetu mwema, Mungu wa milele, karibu tena utufundishe jioni ya leo kwa jina la Yesu, amina. Bwana sifiwe. Karibuni tena jioni hii ya leo napoendelea kumwabudu Mfalme Muumba wa mbingu na nchi. Karibuni sana, na somo letu nasema tumekaribia nyumbani sehemu ya pili. Tumekaribia nyumbani sehemu ya pili. Kesho jioni unakuwa unaongeza sehemu tu. Maana ulimwengu wa sasa ni wa episode na season. Kwa tuko season 2. Ili hata waangalia movie wiki hii tuwatendee haki kwamba wako kwenye season 2 ya Ufunuo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo karibuni na mjisikie mko miguuni pa Yesu. Siku ya jana tukawa tumeangalia habari za Patmo. Yohana anapewa habari baada ya utawala wa Rumi kuua watakatifu wa Mungu. Na wakati huu sasa kanisa likiwa limeingiwa na upagani kama tulivyosema, kuanzia lile kanisa la Pergamo mwaka wa 538 ndipo ambapo upagani ukaingia ndani ya Ukristo. Kanisa likapita kwenye giza nene la kiroho. Watu wakazuiliwa kusoma Biblia. Biblia ikabaki kwa viongozi wakubwa wa dini, makardinali, maaskofu peke yake. Ikapigwa marufuku kuonekana. Na watu walijitahidi kuficha neno la Mungu. Biblia zikachukuliwa, zingine zikachomwa, zingine zikahifadhiwa kwenye maktaba ya kanisa. Na hivyo watu hata waliokuwa wamebaki na kapande ka karatasi, alikuwa anakasoma hako hako, kanamtia nguvu, kanampa uwezo zaidi. Ikafikia hatua watu kale ka karatasi kanapigwa kopi, wanakafungashia kwenye ile mikate. Wanapokuwa wanazungusha mikate, mtu anajikuta anakula mkate, anakutana na kapeji ka Biblia. Biblia ikapitia wakati mgumu, dini ya Ukristo ilipoingiliwa na upagani. Leo unashangaa mtu amekuja kwenye makambi, yani huko ameshangaa kama anaangalia sinema zao. Hana Biblia, hana notebook, hana kirekodio, yani yuko anatazama tu. Wakati huo neno la Mungu likaadimika. Tukajifunza jana ya kwamba wakati huo wa Pergamo, kipindi hiki cha kanisa hili, ndipo mahali ambapo upagani mwingi uliingia kwenye Ukristo. Kushangaa kuona watu wanapewa misamaha, vyeti vya msamaha wa dhambi. Unaenda kwa kiongozi wa dini, anakuandikia cheti cha msamaha, unasamehewa hata miaka miwili. Kwa hiyo wenye hela ndio walifaidi dhambi wakati huo. Anatenda dhambi mpaka dhambi inaitika, abe kaka. Dhambi ikatendwa na kanisa halalisha kutoa vyeti vya msamaha wa dhambi. Kanisa la Rumi likaendesha mambo ya ajabu. Wakati wa utawala wa Papa Grigori, nadhani ni wanne, Papa Grigori. Baada ya kuwa Papa Grigori ametawala, yeye akaweka sheria. Haya mambo utayapata kwenye kitabu kinachoitwa Papa Paulo wa Tatu. Ka kitabu fulani hivi kana picha ya Papa Paulo wa Tatu. Ndiyo habari hizi zinazozisema utazikuta hapa. Papa Grigori akaweka sheria. Akasema ya kwamba miongoni mwa sheria alizosema, akasema ni papa pekee duniani asiyekosea. Anachokisema kifuatwe. Lakini akaweka sheria nyingine, anasema ya kwamba ni papa peke yake analolisema hata kama linakinzana na Mungu asikilizwe, maana yeye ni mwakilishi wa Mungu duniani. Akaenda mbali zaidi, akasema ni papa peke yake anayetakiwa kushauri mataifa na viongozi wakubwa wa kidini.
Anachokielekeza kifuatwe. Ndio maana Danieli sura ya 7 anaona wale wanyama wanne, mwingine kama simba mwenye mabawa, mwingine chui, mwingine dubu, lakini anamuona yule mnyama wa nne ni wa kutisha na sura yake haieleweki. Ana vichwa vingapi jamani? Aha. Msikilize wachungaji. Nadhani kuna watu hapa inabidi wafanyiwe ubatizo wa pili. Huyu mnyama kichwa chake kina pembe ngapi jamani? Pembe 10. Pembe 3 zikang'olewa, zikabaki ngapi jamani? Hizi pembe 7 ukisoma Danieli sura ya 7 anamaanisha pembe huwakilisha ufalme. Zikabaki falme 7 zitakazoungana na huyu mnyama mwenye nguvu kumpa uwezo. Lakini cha ajabu kwenye hiyo pembe hizo 10, pembe moja ikazuka ikawa ndefu kuliko namna gani? Kuliko zingine. Kwenye hiyo pembe ukashangaa, hii pembe ikawa na kamudomo. Kamudomo, alafu pia ikawa na vimacho. Lakini yenyewe haina masikio. Yaani hata uonye vipi mfumo wa kipapa hautabadilika. Maana ufanyaje? Hausiki. Na hii pembe Danieli anasema ya kwamba ikanena makufuru, ikawataabisha watakatifu. Watu wa Mungu waliosimamia kweli wakauliwa na kuchinjwa. Yeyote aliyebaki amesimamia msimamo. Wewe uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo, uko tayari kushikilia amri ya Sabato, na wote waliosimama imara walichinjwa vibaya. Kanisa la Roman Catholic likajitajirisha. Kwa hiyo wanawashangaa ambao wanatamani, angalieni makanisa wenzenu ni makubwa. Unajua hela walitoa wapi? Tunajua mchongo walioufanya. Maana wanaendesha ibada za wafu, wanaomba hela, wanatozo. Ukifa unatozewa, yani tozo, yani unatozewa ukiwa hai, unatozwa kwenye vocha, unatoza kununua maji, unatoza ukifa. Kwa hiyo tunajua walifanya nini mpaka leo wako wapi. Na hivyo kanisa likawa na utajiri uliokuja kwa njia za kipagani. Na watu walipokufa, watu matajiri walitoa fedha nyingi kuomba kanisa angalau liombe baraka na msamaha kwa marehemu, ili sasa apitishwe toharani, mahali ambapo pana adhabu kidogo, alafu yule mtu akaunganishwe kwenye jopo la watakatifu. Mimi mwenzenu nilikuwa Mroman Catholic. Nadhani kama Bwana atanipa kibali naweza nikasimulia. Vijana machachari tunaoandaliwa na kwenye seminari kujiandaa kuwa mapadri. Tulifahamu mambo mengi. Lakini Bwana aliposema nyuma geuka, sio huko, tembea huko, nikatembea. Ila kanisa likajitajirisha. Kanisa likawa halionywi. Niwaambie ndugu zangu, tuko kwenye kipindi kibaya ambayo watu hawataki kusemwa wanapokosea. Na kwa sababu tu mnaamini Biblia lazima tuwaonye. Hata wasikilizaji wanaotufuatilia na kututazama, kama uko kinyume cha Biblia utaonywa. Kwa hiyo kipindi cha giza cha miaka 1260 toka ule mwaka wa 538 hadi mwaka wa 1798, kiongozi wa jeshi la Ufaransa walipoenda kumkamata Papa Pius huyu wa saba, wakamkamata na kumpeleka gerezani. Wakati huo nilikuwa naongelea habari za Papa Grigori wa 4 alipotengeneza sheria nyingi. Baadaye kiongozi wa huyu kiongozi wa wapi huyu namkumbuka hapa. Baada ya kuwa amesikia hayo maelekezo akayachapisha. Alipoyachapisha haya, huyu mfalme Henry akagoma, akasema haiwezekani, papa ni nani hata tumtii? Akasema hatuwezi kumtii, yeye ni nani? Aliposema hivyo, Papa Grigori akatuma waraka kupitia maaskofu, akasema kwa sababu mfalme Henry amegoma kutii mamlaka haya, taifa lake atahangaika, kutatokea majanga, Akawa anashangaa, mfalme anashangaa tu, majumba yanalipuka, moto unawaka, vitu vinaharibika, vimbunga, watu wakaanza kulalamika, mfalme ameleta majanga, mfalme ameleta shida. Na Papa Grigori akasema ili hayo yakome ni mpaka aje aombe msamaha. Mfalme Henry aenda. Alipoenda akaambiwa atembee kwenye ngazi toka chini aende mpaka juu mahali ambapo Papa Grigori alikuwepo. Akaenda kwa miguu. Alipofika akasema, ninakiri nimekosea, unisamehe, tutakubali kufuata. Aliposema hivyo akamwekea mkono, akamwambia umesamehewa, akamshika mkono. Kumbe jamaa alienda kuchola aone Vatican imekaaje. Aliporudi na yeye akatangazia makardinali na maaskofu, Mfalme Henry amesamehewa, taifa lake liko salama, anafaa kuwa kiongozi, hana shida, ni mtu mwema. Watu tena wakamkubali mfalme. Yale majanga cha ajabu yakaisha. Rafiki yangu mmoja akaniambia ni hatari mno ukitumia mapepo ya Vatican, hayaonekani ila anashambulia. Yaani ukashangaa tu hapa, kashangaa tu pu. Ni hatari. Kanisa likawa na upagani mwingi, likatafuta kuchukua nafasi ya Mungu. Na ndiyo maana huwa nawaambia watu napopita, hili kanisa, mfumo wa hili kanisa haliamini kama Yesu alikufa msalabani. Japo waumini sisi wa chini tuliokuwa chini kwa tunaamini hivyo. Ila niwaambie jioni ya leo, haliamini, mfumo wa juu hawaamini kama Yesu alikufa. Namaanisha nini? Sikiliza kwa hoja zifuatazo. Huduma waliofanya makuhani, huduma ya kusamehe watu dhambi, ya kwenda na kupiga magoti, unaanza kumwambia padri, 1 2 3, nimekosea 1 2 3, hivi na hivi na hivi. Unafanya ishara ya msalaba, unamaliza. Anakwambia nimekusamehe dhambi zako, nenda 1 2 3. Unainuka ukiwa umefanya jamani, umesamehewa dhambi. Huduma hii ilikuwa ni kivuli ikitangaza ya kwamba atakuja Masihi atakayekufa msalabani na kupitia damu yake tutapata ondoleo la nini jamani? Kwa maana hiyo huduma ya kikuhani alipokufa Yesu kama Mwokozi ilikoma, lakini kanisa linaendeleza huduma ya kikuhani, kwamba bado kuna viongozi wa dini wanaoweza kusikiliza dhambi ya mtu na kumwambia umesamehewa. Na watu wamekuwa bila kufahamu hata useme vipi. Baada ya kuwa Papa Pius huyu amekamatwa na hilo jeshi la Ufaransa, walipomuua ndipo ambapo watu wa Mungu wakaanza kukimbilia bara la Amerika kutafuta ahueni, maana hilo bara kulikuwa kuna uhuru wa kidini. Watu wakaanza kukimbilia huko Protestanti, maana huko kulikuwa kuna uhuru wa kisiasa, uhuru wa kidini, mtu yeyote anaenda anaweza kusali. Ndipo waabudu kweli walipopokea nuru ya Sabato wakaanza kusali, wakaanza kueneza na kuhubiri Injili. Hayo yalikuwa ya jana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4, kama ukuwepo jana na wewe angalau makambi hayo utasema ulikuja kuja. Baada ya mambo hayo nilitazama, nami nikaona mbele yangu mlango ulio wazi mbinguni. Hiyo ni Ufunuo sura ya 4. Nayo ile sauti niliyokuwa nimeisikia hapo kwanza ikisema nami kama tarumbeta ikisema, njoo panda huku nami nikuonyeshe yale ambayo hayana budi kutokea baada ya haya. Ghafla nilikuwa katika roho, hapo mbele yangu ni kilikuwapo kiti cha enzi mbinguni kikiwa kimekaliwa na mtu mmoja. Kiswahili cha kisasa hicho. Yeye alikuwa amekikalia, alikuwa anaonekana kama yaspi na yakiki. Kukizunguka kile kiti cha enzi palikuwa na upinde wa mvua ulionekana kama zumaridi. Sio ule Mungu wa Mwanza. Kwenye kile kiti cha enzi. Unajua hii dunia bwana, kuna vitu vya ajabu. Eti zumaridi akaanza kudanganya Watanzania. Si mlisikia?
Unajua hii dunia, yani kana kwamba yani kwenye Ukristo hamnaga msemaji yani. Anasema, oh, mimi ni Mungu Zumaridi, nilichukuliwa nikaenda mbinguni. Mtume Paulo akaanza kunitongoza. Yani hapa duniani kuna vitu. Wakamuuliza, ehe, mbinguni kuna faraja? Hii, kuna magorofa marefu. Akasema huyo wao waliota ameenda Marekani huyu. Anafananisha mbinguni labda na anasema kwenye kile kiti cha enzi palikuwa panaonekana miali ya umeme na radi na ngurumo na sauti za radi. Mbele ya hicho kiti cha enzi palikuwa na taa saba zilikuwa zinawaka. Hizi ndizo roho saba za Mungu. Aya 8. Kila mmoja wa hawa viumbe wenye uhai wanne alikuwa na mabawa sita na kujawa na macho pande zote hadi chini ya mabawa. Usiku na mchana hawakuacha kusema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja. Kila mara viumbe hao wenye uhai wanne walipomtukuza, kumheshimu na kumshukuru yeye aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi, tena aishie milele na milele. Sura ya 4 hatutaisoma yote. Anaonyeshwa Yohana mfumo wa ibada ya mbinguni. Mfumo wa ibada ya mbinguni. Jinsi ambavyo malaika wanaimba. Yaani wao wanasema mtakatifu, hawachoki. Maana dakika moja iliyopita ukimwangalia tena Mungu anasema utukufu wake unaongezeka kila dakika. Ninatamani nifike mbinguni. Jamani, tamani ufike mbinguni. Umuone huyu aliyetuumba kwa mfano wake. Na moja ya bonus tutakaokombolewa tutakayoipata ni kukaa na Yesu milele na milele. Ufunuo sura ya 5 aya ya kwanza. Anasema, kisha nikaona katika mkono wake wa kuume yule aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na upande wa nyuma, yani ndani na nje, kikiwa kimefungwa kwa mihuri saba. Nami nikamwona malaika mwenye nguvu akitangaza kwa sauti kuu akisema, ni nani astahilie kuzivunja hizo mihuri na kuzifungua hicho kitabu? Lakini hapakuwa na yeyote mbinguni wala duniani au chini ya dunia aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala hata kutazama ndani yake. Nikalia sana kwa sababu hakuonekana yeyote aliyestahili kukifungua hicho kitabu wala kutazama ndani yake. Natamani niongelee habari ya Ufunuo sura ya 5. Kitabu anachokiona Yohana kwenye Ufunuo sura ya 5 ni tofauti na kitabu kidogo cha Ufunuo sura ya 10. Ufunuo sura ya 10, Yohana anaonyeshwa kwa kitabu kadogo. Anaambiwa kachukua kwa kitabu ukale, ukatafune, ukameze. Anasema hicho kitabu nilipokila, hiyo sura ya 10, mdomoni kilikuwa ni kitamu, lakini tumboni kilikuwa nini jamani? Kilikuwa kichungu. Huu ulikuwa ni unabii uliotabiriwa kuja kwa Yesu, uliomiza wengi wakatabiri Yesu mwaka 1844 Yesu anakuja, alafu Yesu akufanyaje? Hakutokea. Nadhani tutaona hapo, kama sio kesho ni kesho kutwa. Nitaka niongelee kitabu hiki anachokiona Yohana. Kitabu ambacho Yohana anaona hapakuwa na mtu mbinguni aliyeweza kufungua hicho kitabu. Hakuweza hata mtu kukitazama. Kitabu hiki kinachozungumzwa hapa ni kitabu ambacho kimeandikwa, kilichokuwa kimebeba, kimeandikwa majina ya wanadamu wote watakaozaliwa, watakaoishi, watakaokufa chini ya jua. Sasa anakiona kitabu na anaonyeshwa kwenye mpango wa wokovu kwamba anahitajika atakayeweza kukifungua hiyo mihuri, kukifungua hicho kitabu, maana akubali kufa akamkomboe mwanadamu, akubali kujitoa akafe kwa ajili ya mwanadamu. Yohana alipoangalia Swala la ukombozi, historia ya ukombozi ilivyoelezewa. Anasema mbinguni hakuonekana hata malaika. Sina uhakika kama huwa kuna malaika wenye kihelehele kama mimi. Inaonekana huko hata hawakunyoosha mkono. Hakuonekana hata wale wazee waliokuwa wanaliwakilisha lile hekalu la Musa, wale wazee 24 waliokuwa wanamsaidia Musa kuamua kesi za Israeli. Hata hao wazee nao waliangaliana, hakuna aliyenyoosha. Yohana akalia. Msomaji, tusikukwaze, hebu tusomee na wewe aya 5. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaenda na familia zetu, na yeye yuko kwenye kibarua cha kusoma, kwa hiyo tusimkwaze mtu wa Mungu asome. Aya ya 4 anasema Yohana akalia, maana alipoangalia mbinguni ambaye angefaa kuwakomboa wanadamu, anasema hakuwepo hata aliyenyoosha mkono, aliyekubali kufungua kitabu. Anasema hata aliyejaribu kukiangalia, wote pakawa kimya. Ellen G. White anasema palikuwa kimya kama muda wa karibia nusu saa, kimya. Aya 5 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, na mmoja wa wale wazee
Na mmoja wa wale wazee akaniambia, Acha kulia Yohana, hii habari acha kulia.
usilie.
Kuna jembe tunaliaminia, yuko mwamba hapa, usilie. Ehe.
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
tazama, yuko simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye amekwisha kushinda, apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba za ukamilifu.
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu, na zile muhuri zake
Yohana anaambiwa, mzee usilie, yuko simba. Jamani, simba wa nini huyo? Wa kabila la Yuda. Nampenda mwimbaji mmoja wa huko duniani aliwahi kuimba wimbo mmoja hivi, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda anaunguru, akiunguruma na wachawi waokoka, akiunguruma na wazinzi wanaacha. Simba, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba wa Yuda anaunguruma, Simba. Haleluya! Huyo simba akiunguruma hakuna atakayebaki kama alivyo. Na ninatamani akaungurume kwenye hili kambi, akaweke maisha ya mama fulani kuwa huru. Mama fulani aliyezoea uchawi akauacha, maana simba wa Yuda ataunguruma. Yule kijana aliyegoma kuoa lakini ni mzinzi, na yeye akaungurumiwe. Yule binti ambaye yeye hakataagi, yeye soda tu na kachipisi, akaungurumiwe. Simba wa Yuda. Leo ukikemea watu dhambi wanakuchukia. Ndio unashangaa, hiyo ni mbingu gani? Yaani wewe ni mzinzi tusikwambie? Utaenda mbinguni utaanza kutongoza malaika. Oya malaika anayepita huko, umepitia tena upande, kumbe wanafanana. Oya malaika nipe namba basi. Nilikuwa na Pastor Shija hapo. Nikamwonyesha jamaa mmoja ametumia status. Ni kijana, nadhani ni bachelor, ile akili ni ya bachelor. Amekutana polisi mmoja amevaa amependeza, mweupe mzuri. Sasa amekutana naye akamwambia polisi, samahani kidogo, naomba unisaidie namba yako ili nikiona majambazi nikupigie. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani wazinzi hawana break. Yaani anamtongoza hata anayehakikisha usalama wake. Kwa hiyo simba wa Yuda akiunguruma, dhambi zote zinakoma. Yaani hata kama wewe ni mchawi, na watu wengine siku hizi wachawi hawakemewi. Mimi nawakemea, kama uko kwenye hili kambi, acheni uchawi mwende mbinguni. Hawa wanaweza wakawa wanaleta shida mbinguni. Amezoea kufungulia matako milango, anataka na mbinguni akafanye mambo hayo. Uchawi hauvuki mbinguni. Na watu siku hizi ukiwakemea Pastor Nimrod wanawaka. Nilikuwa kwenye kambi moja mwaka jana, nilishangaa sana. Nilikemea kama hivi. Nikashangaa usiku nimelala, nikatumiwa nyoka. Ana ukubwa kama mkono wangu.
Mimi sina habari, nimekemea kama hivi jioni, kashangaa umeme tu umekata. Umeme hamna, akasema hamna shida. Nashangaa kuingia roji. Yaani ni pazuri, hapana sehemu yani mnyama anaweza akaingia mdudu. Nimeweka vitu, unajua ni giza sasa, nikawasha kakiswaswadu hapo, nikamulika kwenye ukuta ili mwanga upatikane wa hapa na kuingia sehemu ya kurekebisha tai. Yaani kama tai imekaa shagarabagara unaingia unarekebisha. Yaani kwa lugha nyepesi chooni. Unajua wengine hawaelewi. Ila nimeingia hivi, kumbuka ni giza. Nilipofika sasa nataka kufanya huduma. Sasa kila nikitaka kuchuchumaa hivi, yaani nashindwa. Hii misuli ina shida gani? Ikabidi nitandabare. Mnajua kutandabarazi? Nikatandabarazi. Ila tandabarazi kufanya hivi, ile kushuka tena miguu imegoma, kugeuka hivi. Nyoka amekaa namna hii, amejikunja afa ameinua kichwa. Nikasema Kristo wa neema yote. Ikabidi nirudi nikafungua mlango. Nikaita wachungaji wenzangu, jamani kuna wageni huku wamenitumia, njooni, njooni na fimbo. Walipokuja tulikuwa na Pastor Monga Kumarija na Pastor Masaru. Walipokuja hivi mchungaji ananiambia, Pastor, fimbo hiyo piga humu, piga humu. Sisi tunamsubiri huku nje. Kwa hiyo nichukue fimbo ile, kwamba nachukua fimbo, yule nyoka akaanza kuja kwa spidi, kuja mlangoni nilipo. Piga, tukapiga, piga, akafa. Yaani uchawi wa sasa hivi saa 4 tu wanakutembelea. Saa 4 tu. Tulipopiga tukaenda kutupa. Kesho yake nilipopanda ibada kuu nikatoa tangazo. Jamani, aliyetuma yule kiumbe jana usiku nimemuua, atume mwingine. Huwezi amini, akatumwa mwingine mchana. Unacheza? Yaani nakwambia hivi, tuna wasafiri ambao wao ni muda wote ni kutesti. Na mimi ninawatangazia testini wiki hii ili tuwabatize. Nimehubiri hapo mchana, tuko kwenye kipindi cha mgawanyiko cha mchana kama ambavyo tunafanya hapa saa 8. Niko nafundisha, tuko kwenye mti, kwa hiyo ndo wachanga tuko hapo, tuko watu wengi. Niko nahubiri hivi, mimi sina habari. Nyoka mkubwa amekuja hapo, hata wanadarasa wamuoni. Tumekaa nusu mviringo au mwezi hivi. Sasa mimi nimesimama mbele kwa maana watu huku wapo na huku wapo. Amekuja nyoka amenipandilia, wao hawaoni na mimi sina habari. Nimesimama nimeshikilia kiti naongea hapo. Bahati nzuri akaja mke wa Pastor Sarasara. Anakuja hapa kwenye ndoa changa. Alipokuwa akaanza kuangalia hivi. Naambia, vipi mama mchungaji, una shida gani tukuombee? Pastor, hebu ngoja nisogee. Kumbe ile nyoka anapanda amefika hapa mgongoni. Mimi hata kusensi kuelewa chochote sielewi. Anasema pastor, nyoka huyo. Ile nageuka, aliposema nyoka huyo, hata hawa sasa kana kwamba wakafumbuliwa macho. Ndio wakamwona bonge la nyoka limefika hapa, likaanza kushuka kwenye huu mguu. Na mimi naliangalia tu. Hilo limekimbia mpaka pale. Wakina mama waliobinuka, kina mama wanajua sarakasi. Hawa kina mama hadi mabonge wanaluka. Ila waambie waruke hawajaona nyoka. Nikamwambia, mtu wa Mungu, limugongo, limugongo. Hivi huo mgongo unaendaga wapi kwenye matukio kama hayo? Wametawanyika hivyo, ikabidi wanaume walipokimbia wakaja na fimbo. Tumempiga yule nyoka kufika kwenye hiyo speaker akapotea. Nikamwambia tuchezee, njooni hapa. Tukapiga ombi. Asilimia 98 hawakufumba macho. Hata wewe ungefumba, unajua muache unafiki. Nimefumba, waliofumba hatukuzidi watu 10 na tulikuwa zaidi ya watu 60. Inasema Baba asante kwa sababu umesikia, huyo nyoka arudi tena leo, Yesu jidhihirishe, tunaomba na kuamini. Ah, pastor huyo hapo, huyo hapo. Ikabidi nikatishe ombi, amina. Kumwangalia nyoka ameanguka, alivyopanda juu hatukuona, ila anaanguka chini. Tukapiga piga kukaribia kwenye tenti fulani hivi, akapotea. Nikamwambia nendeni kwenye hilo tenti. Walipoingia wanakuta mtu mmoja kumbe wakati wanadunda, kumbe ni mtu alikuwa amekuja kujaribu kama nyoka, amepigwa mguu, ameteguka. Alihama kambi na aliparalyze mpaka kesho.
Nikamwambia mchungaji wa mtaa, chomeni uchawi, mwambieni abatizwe atasamehewa. Kwa hiyo leo ukimuonya mtu anaamua kufuata unayemuonya. Hivi anatutafuta nini? Alitupa yeye uchawi. Sikukupa, lakini acha kwa jina la Yesu. Mbinguni wachawi hawahitajiki. Simba wa Yuda ataunguruma kwenye haya makambi. Acha uchawi uende mbinguni kwa jina la Yesu. Na wewe unayemezea mabinti mate, acha kwa jina la Yesu. Yani kale kabinti kale kapisikali sasa si uoe. Hasa kapisikali unasema pisikali tu uoe. Kwa hiyo Yohana akaambiwa usilie, tazama yupo simba wa kabila la Yuda. Anasema yeye amekwisha kukifungua kitabu. Musa alimtabiri miaka karibu 400 kabla Yesu, zaidi ya 400 kabla Yesu hajaja. Kwenye kitabu kile cha Hesabu anasema namuona yeye. Msomaji umefika?
Ndio.
Soma sasa. Ukichelewa mimi naendelea.
Hesabu 24 kwa wale ambao mjafika, mstari wa 17.
Wa 17 anasemaje?
Namuona lakini sasa. Namuona lakini si sasa.
Anasema Musa anaanza kuiona nyota inayomtambulisha Masihi, simba wa kabila la Yuda. Anasema namuona lakini sio sasa.
Namtazama.
Ninamtazama Lakini sio karibu hivyo.
lakini si karibu. Nyota Amina. Amina.
Haleluya, tumsifu Mungu Bwana wa mabwana.
Ile hekalu la duniani, waliokuwa kwenye ile hekalu la duniani wakimsaidia Musa kuwaamua wana wa Israeli. Kwa hiyo hata anapoangalia mbinguni anaona kwa taswira ile ile ya duniani aliyoizoea, anaiona na mbinguni. Anamuona mwanakondoo kana kwamba amechinjwa, yeye aliyefaa kukifungua hicho kitabu. Na huyo mwanakondoo anatambulishwa kwenye Yohana sura ya kwanza, Yohana wa Injili 1 aya 29 hadi 30, anasemaje? Anasema siku iliyofuata Yohana alimuona Yesu akimjia, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye yule niliyewaambia ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye ni mkuu kuliko mimi, kwa maana alikuwa kabla yangu. Yohana anamtambulisha Yesu. Wanaoomba muombe, maana moto umewaka. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema alikuwapo kabla yangu.
Na yeye ni mkubwa mno, yani hata kugusa kiatu chake siwezi. Yesu alikuwa Mungu 100% na mwanadamu 100%. Kwa sababu yeye alikuwa ni kielelezo, aliamua kabla hajaanza huduma yake ya ukombozi akaenda kwa Yohana kubatizwa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo ni lazima, kama unatamani kwenda mbinguni, lazima ubatizwe. Tena imani ya kubatizwa ni hii. Yaani utaenda mbinguni. Yaani wale ambao hawatabatizwa na wataenda mbinguni ni wale ambao hawakupata nafasi kabisa ya kusikia, waliishi maisha mema, na wale ambao waliamini wakiwa kwenye hali ya kufa kama mwizi msalabani. Ila wenye masikio, mnaotembea, mna akili timamu, jitoweni mbatizwe. Yesu akaenda kubatizwa akiwa hana dhambi, hana doa, akaenda ili abatizwe. Yohana alipomuona, kwa sababu alimtambua, alikataa kumbatiza, akasema haiwezekani, nilipatwa mimi nibatizwe na wewe, yawezekanaje? Akamwambia, mzee, acha mikwala, kubali ili kuitimiza haki yote. Anasema Biblia inasema akakubali, akambatiza. Alipombatiza, wakati anapanda kutoka majini, sio kunyunyiziwa maji, alizamishwa ndani ya maji mengi. Kuna makanisa leo ni ya kipagani, yanafundisha ubatizo wa kipagani, yananyunyiza watu maji kichwani ni upagani, yanachapa watu viboko ni ubatizo, ni upagani, watu wanaruka moto ni upagani. Kuna ubatizo siku hizi, kuna kanisa niliona hata kule Masumbwa ni la kuoa wake wanne. Yaani moja kukizi vigezo vya ubatizo uwe na wake hao wanne. Kwa hiyo wale walafi na wazinzi, hiyo dini inaweza ikawafaa, japo haiwapeleki mbinguni. Kwa hiyo Yesu mwenyewe kama kielelezo anasema kwa mujibu wa Wafilipi sura ya 2 aya ile ya 5, anasema iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya Kristo, ambaye yeye alikuwa yu namna ya Mungu, lakini akaona sio kitu cha kuendelea kushikamana na uungu, akaamua kushuka, akavaa mwili, akakaa kwetu hata mauti ya msalaba. Anasema na Bwana amemkirimia jina, jina lipitalo majina yote, kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Yohana anamtambulisha mwanakondoo. Kitabu cha Mika, Mika sura ya 5, anasema hivi.
Ndio.
Aya pili anasemaje?
Bali wewe Bethlehem Efrata uliye mdogo, kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe, utanitokea mmoja, atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele.
uliye mdogo, kuwa miongoni sawa, kutoka kwako wewe utanitokea mmoja atakayekuwa sawa, asili yake, Asante sana. Mika naye anatabiri kuja kwa Yesu ni zaidi ya miaka 300. Anasema katika Bethlehem Efrata atazaliwa Mwokozi ambaye yeye tokeo lake limeonekana, akirejelea kitabu cha Musa. Na Mathayo naye akaandika habari za kuzaliwa kwa Yesu, akawaona mamajusi wa mashariki wakija. Mathayo 2 aya 1 hadi ya 5, Biblia inasema.
Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi,
alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi,
zamani za ufalme Herode,
zamani za mfalme Herode, tazama,
tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi?
wakisema, Yuko wapi?
Yeye aliyezaliwa, mfalme wa Wayahudi, Kwa maana nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
yeye aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi. tumeiona Tumekuja kumsujudia. Hebu endelea hiyo aya ya 3. Kuna jambo zito natamani kulisema jioni ya leo.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
alifadhaika Sawa.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote.
Sikiliza.
Na waandishi. Na watu.
Na watu.
Akatafuta habari kwao. Kristo azaliwa wapi?
Asante sana. Yesu amezaliwa Bethlehem. Mamajusi wa mashariki wametoka kuja kufanya amani kumsujudia.
Cha ajabu nachotamani niongee hapo unielewe nikamalizie somo letu. Unisikilize vizuri. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Natamani hapa unisikilize sana vizuri. Yaani huko kwingine unaweza ukaacha kunisikiliza, ila hapa usikilize. Mamajusi hawa waliokuwa wametoka Mashariki ya Kati. Ukisoma ile kamusi ya Biblia inasema hawa mamajusi walikuwa ni baadhi ya makuhani waliokuwa wao hawafanyi kazi za hekaluni, waliamua kukaa pembeni kabisa, pembeni kabisa nje ya miji. Walikuwa na sifa kubwa zifuatazo. Cha kwanza, walikuwa ni watu matajiri. Halo?
Yes.
Walikuwa ni watu matajiri. Walikuwa na mifugo. Halo?
Yes.
Walikuwa na mifugo ya kutosha. Lakini hawa mamajusi walikuwa watu waliokuwa na dhahabu. Halo?
Yes.
Lakini jambo la tatu, walikuwa ni wasomi wakubwa. Wanaweza kuwa ni madokta au maprofesa. Na hata hivyo, hata Herode waliogopeka sana hawa watu. Na wao hawakutaka kukaa katikati ya miji kurundikana, walikaa pembeni kabisa mwa miji wakitunza mifugo yao. Walikuwa na dhahabu, walikuwa ni matajiri, alafu ni wasomi. Kwa hiyo hata Herode alipowaona, alipopewa habari zao, alifuata akitetemeka, au wamekuja kunipindua. Wao hawana muda na mambo ya siasa. Wanamwambia mfalme, anauza vipi jamani, mbona amekuja mjanipa taarifa? Kuna tatizo lolote labda kuna mtu amewakosea? Anasema hapana, mfalme Herode, uwe na amani, sisi tumekuja hapa maana tumekuja kumsujudia mfalme wa Wayahudi, amezaliwa, tumeiona nyota yake mashariki, imetokea mashariki ikija huku, tumekuja maana imekuja hata hapa hekaluni, tumekuja kuangalia. Herode aliposikia hivyo akaumia. Kuna mfalme tena ambaye hadi hawa matajiri, wasomi wakubwa, wenye uwezo wamekuja kumsujudia. Akaambia sasa na mimi mnisaidie kufahamu hizo habari, yuko wapi huyo mtoto? Natamani mimi nikamsujudie. Biblia inasema malaika walitokea kuwaonya wale mamajusi, kuambia kwamba mkimuona mtoto kulia na kushoto, msirudi ndio mliotoka. Maana lengo la Herode alikuwa amepanga atakapojua alipozaliwa mtoto, alikuwa anatuma jeshi kwenda kumuua Yesu. Mamajusi hawa wakaenda hekaluni. Hivi mnajua hekaluni walikuwa wanakaa watu gani? Hapo Yesu kabla hajafa walikuwa wanakaa watu gani? Makuhani na Walawi. Walipoenda mamajusi, wanaambia, niambieni viongozi wetu, tumekuja kuulizia habari, tumeiona nyota iliyoandikwa na kina Mika, iliyoandikwa kule na kina Musa, tumeiona ikitokea mashariki, imekuja hadi hapa. Cha ajabu, makuhani waliokuwa wanafanya huduma ya Yesu, waliokuwa wanafanya kazi badala ya Yesu, hawakuwa na muda, hawakuwa na wakati wa kujua ni wakati gani Yesu amezaliwa. Yaani makuhani waliokuwa wanafanya kazi ya Yesu hawakuwa na muda wa kujua kama Yesu amezaliwa au hajazaliwa. Na hata walipopewa taarifa hawakuwa na muda. Wanasema kwa sababu maandiko yalisema ni Bethlehem, shikeni njia hii ndio ya kwenda Bethlehem, mtaulizia huko mbele. Hawakuwa na muda. Hatari ya kanisa la mwisho leo, viongozi wengi watakuwa bize na madaraka, hawatakuwa bize na Yesu. Tutakuwa na wazee wengi wa makanisa watakaokuwa bize na kanisa, lakini hawatakuwa bize na Yesu. Wale tuliowazani Walawi watatuambia wakati umeisha, Yesu anakuja, Mwokozi anakuja. Watakuwa bize kutafuta madaraka ya jimboni na maconference na maunion. Hawatakuwa bize na ujio wa Yesu. Historia itajirudia. Makuhani waliokuwa wanafanya huduma ya upatanisho, Mwokozi amezaliwa, hawana muda, wanapewa taarifa, hata hawajishughulishi, wako bize na session. Mwakani tutaona mambo mengi. Wako bize na session, maana wanatamani uongozi, mamlaka, wanatamani utawala, hawatakuwa bize na hayo ya kiroho.
Na ndio maana unakuta hata leo session zinapofika unashangaa washiriki wakishirikiana na Walawi wanaanza kuandika mikeka kuchafua wachungaji, sijui alienda kambi gani gani akafanya moja mbili tatu, sijui alifanyaje fanyaje, yanachafuliwa. Mambo hayo ya Israeli yanajulikana hadi na wapagani. Sifa mbaya za kanisa, sifa mbaya za viongozi zinaenea, zinaenea, maana watu wanatafuta madaraka. Naomba nigeuze rungu. Tutakuwa na mashemasi watakaokuwa bize na kazi ya Mungu, ila hawatakuwa bize na Mungu. Haya mambo mawili yatofautisha. Tutakuwa na waimbaji watakaokuwa wanamwimbia Mungu, lakini hawako bize na Mungu. Akija tu hapa, sifu Mungu wa neema, yaani macho yake yanaangaza kama feni. Akitoka hapo hana habari, maana Yesu kwake ni jina la kusema mdomoni, ila halikai maishani. Tutakuwa na waimbaji wengi, na ndio maana waimbaji wengi ni wepesi kukwazika. Hey, nimekwazika na dini lao na waachie, tuachie mama, tena tuachie kabisa, umechelewa. Kwani sisi tulikuita? Aliyekuita yuko mbinguni, anakuja. Ukichoka mama, ondoka, hata usiage watu. Kwa nini unaaga watu? Umeamua kuchoka mwenyewe. Safari hii sio ya kubembelezana. Tunajua ujio wa Yesu. Wako wengi watalala usingizi wa kiroho, hawana muda na kusoma maandiko. Tuna waimbaji wengi leo, yuko tayari ashinde kwenye zoezi, ila hana muda wa kusoma maandiko na kujifunza na familia yake. Tuna mashemasi wengi leo wako bize kuhesabu zaka na sadaka za wenzao, ila wao kwenye jicho la kanisa ni sifuri, negativu sifuri. Mwangalie jirani yako, sura hiyo unaionaje? Hiyo sura inatia moyo kweli? Au tuongeze maombi? Nataka niseme vizuri hapo. Tutakuwa na watu wengi leo watakaoshughulika na mziki wa kanisa, wapiga kinanda wazuri, lakini hawatakuwa wamejiandaa kumpokea Yesu anapokuja. Leo kila mtu anapata dozi yake. Tutakuwa na warusha live leo wengi, ila msinikatie, ambao watarusha lakini hawatajishughulisha na ujio wa Yesu. Ninachoongea ninamaanisha, wakati Yesu anazaliwa awamu ya kwanza, anakuja duniani, makuhani na watu wa kiroho waliotegemewa kusema jamani, hatari hatari, Yesu anakuja, hatari hatari, hawakuwa na muda, wako bize, wanasema jamani, hebu nipeni kahela kangu nikatembelee wapi wapi, wanaomba hela. Yani wako bize na vitu vya hekaluni, hawako bize na mwenye hekalu, maana amezaliwa, hawana muda. Wanakuja watu huko, wanakuja kumsujudia, watu wa nje wanakuja, lakini wanaenda hadi wachunga ng'ombe waliokuwepo maeneo hayo ya Bethlehemu, wanaenda kumuona mfalme, wanaenda kumshangilia. Lakini wacha Mungu, watu wa Israeli ambao angalau tungeona hekalu lote na waamini wote wangeelekea Bethlehemu, maana mfalme amekuja. Sio siwashangai kunishangaa, maana wengi wenu sio wa hapa, watakutwa wakiwa wako bize na maisha, ila hawako bize kumtafuta Yesu. Na wengine wamekuja aimbe aonekane kwenye live, ila hajaja akutane na Yesu. Ninatamani hapo ukinielewa ndo ninapomalizia. Tuna wachungaji leo wako bize na kanisa, hawako bize na Yesu. Yaani kuwa bize na kanisa haimaanishi wewe ni mcha Mungu. Kubeba Biblia haimaanishi wewe ni mcha Mungu, japokuwa unaweza ukatushawishi, ila wewe ukija ueleweki, unakuja unakaa, unajua Mungu anatazama roho. Sasa ilete roho afu ubaki nyumbani. Sasa matege yako ya nini kumesema Yesu anatazama roho? Kinachokufanya ulete matege hapa na umesema Mungu atazami kama mwanadamu, anatazama roho, na kimini chako kiko hapa. Ukiinama huku kote, barabara la kwenda Sarenda liko wazi. Unasema Mungu anatazama roho. Pumbavu kabisa. Ilete roho wewe urudi nyumbani. Sasa Roho umeiweka ndani, unasumbua washiriki wengine, wanakuwa wazinzi, unashindwa kupeleka watu mbinguni. Yaani Mungu wa Mungu, mimi nikionaga tu watu wetu wanavaa vibaya, huyo naye ana shida, kwa nini aangalie? Ulitegemea afanyeje? Tumevaa ili uangaliwe. Unajua tunavaa ili watu watuangalie. Watu wasingekuwa wanatuangalia, kila mtu hapa angekuwa anakuja yani kama alivyozaliwa na dunda zake yani. Yaani ashumu hapa mhubiri yuko uchi, anadunda. Si Mungu anatazama roho. Mnajua wakati mwingine nyewe washiriki mwache ujinga twende mbinguni. Najua wengi hizi hawazipendi. Wanapenda Bwana akubariki, aongeze maongeo yako. Hakuna hiyo. Chukua inayokuhusu upone kwa jina la Yesu. Wakati makuhani, mfalme amezaliwa Bethlehem, hakuna aliyekuwa tayari, maana wote walikuwa busy na hekalu, walikuwa busy na kazi ya Mungu, hawakuwa busy kuandaa maisha yao kumpokea mfalme aliyezaliwa. Wakati wa ujio wa Yesu haraka sana atakuja, atakuta wachungaji wengi wako busy kutafuta vyeo vya field na ma conference. Mimi namwambiaga Mungu, afadhali nitoa Dar es Salaam umenipeleka huko kijijini, ukinitoa hapo nipeleke tena ndani kabisa. Ukiwa huku utatama, yani watu watakuwa busy. Hayo yaliyowakuta wao makuhani wakati huo sio mambo ambayo ni mageni, hata leo yatawakuta. Subirini mwakani tuna session ya kanisa letu, mtaona vurugu linavyokuwepo, mtaona mawaraka kwenye ma WhatsApp, mtaona watu wachungaji wanavyochafuana. Kwa nini? Wako busy na madaraka baada ya kuandaa familia zao, kujiandaa kwenda mbinguni. Na leo sio wazee, sio wachungaji tu, siku hizi kuna wazee wanapiga kampeni. Unajua wazee waliopita wamezingua sana. Mimi niwaambie, kama Mungu akipenda mkanichagua mimi mkinichagua, mimi ni wa kiroho mno, sio kama hao. Si anapiga kampeni huyo. Niliwahi kwenda miaka fulani Usariva, kuna walikuwa wanaelekea kwenye uchaguzi. Mzee mmoja alikuwa anapenda uchaguzi, kuwa mzee. Mwaka huo sasa alikuwa mkuu wa huduma, sisi alikuwa ni mtu gani gani? Walipotangaza tu kile kibaraza cha uchaguzi, yule mzee akapita nyumba kwa nyumba akiwa na shemasi wake mshiriki, amemfanya kuwa shemasi wake. Wamebeba kilo za mchele kilo 2 na sukari kilo 2. Anawapelekea wale wajumbe wote ambao wako kwenye kile kibaraza cha uchaguzi kwamba wamtaje taje. Anawakiva, jamani Bwana asifiwe. Unajua siku nyingi hatujawatembelea, tumewaletea mchele na kasukari. Jamani tuombee. Baba bariki familia hii kwa jina la Yesu, amina. Wanaondoka. Nyinyi kama wazee wa huko wapigi kampeni. Na mtu angejua ukipewa dhamana ya kuongoza kazi kanisa la Mungu ni kazi ambayo hutamani hata kuifanya. Ila kwa sababu watu wanawaza sifa, anawaza kusimama mbele, watu wamtambue ni mzee wa kanisa, wamtambue ni mchungaji, wamtambue ni askofu, wamtambue ni mkurugenzi. Wanatamani hizo heshima, lakini tutadaiwa. Mwangalie jirani yako, mwambie hiyo imeze na Yesu akusaidie. Aya yetu ya mwisho Isaya 53, tunapofunga neno letu jioni ya leo, tumekaribia nyumbani sehemu ya pili. Isaya 53 aya ile ya kwanza hadi ya 6. Wao mamajusi, Yesu amezaliwa kwenye holi la ng'ombe, maana alikuta hata gesti wazinzi wote wamejaa. Yesu atakuja atakuta watu wako wanazini kwenye magesti. Atakosa hata nafasi kukaa kwenye mioyo yao. Mfalme amekuja, anaangalia vyumba vya wageni. Biblia inatumia vyumba vya wageni ni magesti na maroji. Anakuta yote yamejaa. Tembea miji yote, hata miji midogo midogo, utakuta magesti ya kutosha. Niwaulize, hao wageni wa kila siku magesti yanajengwa, wanatokaga wapi? Au ni wenyeji wanajifanya kuwa wageni? Ni sisi wenyewe tunapelekana huko eti ni wageni. Na mkienda kwenye vile vitabu vya wageni hamwandiki majina yenu, mnaandika Mtwegombasa Mwananduru, ili wewe usifahamike kama ni wewe. Maana si lazima mkilala mjiandikishe. Andikeni wote. Hamna, andike tu mwanaume, mwanaume ndo analipaga. Huyu naye anaandika jina la uongo ili mbingu zisilione jina lake. Yesu anakuja. Jamani, Yesu anakuja. Jamani, Yesu anakuja. Yesu anakuja.
Lazima injili za Yohana Mbatizaji zikuhubiriwe bila kufichwa, watu waokolewe.
Amina.
Yesu amekuja na amezaliwa, makuhani hawana habari. Isaya anasemaje?
Neno la Mungu linasema,
Ni nani aliyesadiki habari hizi? Twende msomaji.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki kwenye haya makambi ya bondeni kama sio mlimani?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa nani?
Na mkono wa Bwana ni nani aliyefunuliwa jioni ya leo?
Maana alikuwa mbele zake, kama mche mororo, na kama mzizi katika nchi kavu.
alikuwa mbele zake kama mche mororo, Ndiyo.
Yeye hana umbo, wala uzuri, na tumuonapo, hana uzuri hata tumtamani.
yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hata Tumtamani.
Mstari wa tatu.
Mstari wa tatu.
Alidharauliwa, na kukataliwa na watu,
alizalauliwa akakataliwa, aliyokuja kuwakomboa wakamdharau na kumtemea mate, hakufaa,
mtu wa huzuni nyingi, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa,
ajuaye sikitiko, ndiyo alizalauliwa, hakuna aliyemuona,
wala hatukumhesabia kuwa kitu.
wala Hatukumhesabia kuwa ni kitu.
Mstari wa 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Hakika Yesu naye msema jioni ya leo aliyachukua masikitiko yako, Tulie hapo.
amejitwika huzuni zetu.
Yesu amebeba huzuni zako, amebeba masikitiko yako. Yaani huyo aliyezalauliwa watu hawakumhesabu vitu, hata makuhani hawakuwa bize kushughulika naye. Alizalauliwa ndiyo, lakini huyo ndiye aliyebeba huzuni yako mama. Alibeba maumivu yako mama, wewe kijana, wewe baba, huyu unayesema habari zake kwenye haya makambi alibeba huzuni na fedheha zako. Ehe.
Amejitwika huzuni zetu.
Alijitwika huzuni zetu mabegani mwake.
Lakini
alipobeba ule msalaba, alikuwa amebeba huzuni za watu. Alibeba magonjwa yaliyoshindikana ya watu. Alibeba watu waliokataliwa. Alibeba watu ambao jamii iliwatenga. Alibeba watu wenye dhambi wasiofaa, japo alizalaulika, aliwabeba mabegani mwake. Ehe.
Lakini tulidhania ya kuwa Amepigwa.
amepigwa na Mungu. Ehe.
Amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndiyo.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Alijeruhiwa kwa makosa yetu.
Alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa kwa dhambi na maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
ilikuwa mabegani mwake, Na kwa kupigwa kwake Sisi tumepona.
sisi tumepona.
Ili mimi na wewe tunapopitia nyakati ngumu tupate uhuru.
Amen.
Jioni ya leo tamani tukaombe. Tamani tukaombe. Tamani tukaombe. Ni wangapi wanamwambia Yesu? Naona mmesimama hata kabla. Basi inaonekana mko tayari. Si msimame. Unajua roho anaweza akasema hata kabla hajamaliza umeshaelewa. Tamani kuambia Yesu, mwambie Yesu, jioni ya leo tumegundua tuko hivi tulivyo ni kwa sababu ulilipa gharama. Ulitoa damu yako, ukalipa fidia ya dhambi zetu. Ulilipa fidia ya dhambi zetu. Tamani Yesu jioni ya leo uyapokee maisha yetu.
Kama ni nia yako hiyo, yaani usogee kabisa mbele. Kama ni nia yako hiyo, umeona kuna mahali fulani umepungua, unamhitaji huyu Yesu aliyemwaga damu yake, wewe usogee mbele. Ambia Yesu, nimegundua kuna mahali nimepungua. Yesu, nimegundua hata haya magonjwa yanayonisumbua na makliniki yote haya, kumbe dawa yao ni wewe. Natamani jioni ya leo uyapokee maisha yangu. Susogee, mpiga kinanda ukiongeza sauti, mnaweza mkapiga hata wote wawili. Tutatamani watu wanaposogea wamweleze Yesu ni wapi walipopungua. Nina haja nawe. Tuna haja na Yesu jioni ya leo. Sogea. Sogea kabisa. Ni Yesu peke yake anayeweza kukushindia. Damu yake tu inaweza kukupatia ushindi. Pastor Nimrod atakuwa naimba. Wakati huo tunatamani kuwaona watu wanaosema, Yesu, mimi natamani kubatizwa. Damu yako ilimwagika kwa ajili ya maisha yangu. Mimi Yesu ninatamani kubatizwa kabisa. Makambi haya na mikutano hii ninatamani Yesu nibatizwe. Piga hatua. Unaotamani kubatizwa, piga hatua njoo mbele. Piga hatua njoo mbele. Piga hatua njoo mbele. Tamani kubatizwa, piga hatua njoo mbele. Piga hatua. Wachungaji wako hapa watakupokea. Piga hatua njoo mbele. Piga hatua njoo mbele. Piga hatua njoo mbele. Piga hatua njoo mbele. Tamani kubatizwa, njoo. Inawezekana ulirudi nyuma. Watamani kubatizwa, piga hatua, pokea huyo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Sogea hapa juu. Wenzako wanasogea. Unatamani kubatizwa, ubarikiwe binti. Bwana wabariki. Njoni, Bwana wabariki. Achia njia hapa, njia hapa. Bwana wabariki, njoni, msiogope. Washike mkono mchungaji. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Njoo na mwenzako, njoo na mwenzako. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Kuna mwingine hapo, mshike mkono, tie nguvu. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Usiogope binti. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Piga hatua, njoo. Barikiwe. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Uko mahali fulani, njoo kwa Yesu. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Bwana akubariki. Hapo mbele pokea watu hao. Bwana akubariki, Bwana akubariki. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Pokea rafiki yule kule nyuma, pokea yule. Pokea yule rafiki. Anayekuita alimwaga damu yake kwa ajili yako. Sogeeni hivi, sogea hivi, sogea hivi. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Uko nasikia kutoka mbali, piga hatua, njoo kwa Yesu. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Piga hatua, njoo kwa Yesu. Yesu anakuita. Yeye aliyekufia anakuita. Yesu anakuita. Unajua mahali ulipopungua. Tamani tumwambie Yesu leo ayabebe maisha yetu. Tumwambie Yesu ayabebe maisha yetu. Uko mahali fulani unaogopa, unaweza ukamshika rafiki yako mkono kama hajabatizwa, sogea naye. Sogea naye, sogea naye. Hutaki kuogopa, sogea mbele. Ni huyu tu aliyekufa msalabani ndiye anayekuita jioni ya leo. Huna sababu ya kuogopa. Yeye alishinda kifo, akashinda na kaburi. Yuko hai, tena yuko hai milele. Piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua, piga hatua, sogea mbele. Piga hatua. Tunakaribia kumaliza. Karibia kumaliza kukuita. Uko mahali fulani njoo. Uko mahali fulani njoo. Unafahamu ulipopungua. Unafahamu maisha yako ambavyo unamhitaji Yesu. Lakini unatamani kubatizwa, unajua ulipopungua. Bwana akubariki. Piga hatua njoo. Bwana akubariki. Bwana akubariki. Piga hatua njoo. Piga hatua njoo. Piga hatua njoo. Piga hatua njoo.
Vivyo kila saa
Piga hatua njoo kwa Yesu.
niwezeshe Mwokozi na kujia
Piga hatua njoo. Piga hatua njoo.
nina
Piga hatua njoo. Tunakaribia kumaliza. Tunakusubiri wewe uliye na pambano. Vita ya ndani ishinde. Anayeweza kushindia vita ya ndani ni huyu anayekuita, ni Yesu peke yake.
Kabisa
Huna sababu ya kuogopa. Huna sababu ya kuogopa. Huna sababu ya kuogopa.
Yesu
Uko na rafiki yako Batizwa na anaogopa, mshike mkono, sogea naye, sogea naye.
Niwezeshe Mwokozi na kujia.
Asante sana, Bwana wabariki.
Amina.
Jioni ya leo, wakati hawa wabatizwa mkisogea huku juu, tamani kuita kundi la pili. Sogeni huku wabatizwa, msogee huku juu. Wanaosema wana mizigo mizito na wanaona tu wanatamani kumwambia Yesu hili kambi awatue mizigo yao. Yeye aliyejeruhiwa akabeba fadhaha zao, akabeba huzuni zao, akabeba magonjwa yao. Wanatamani hata jioni ya leo aseme jambo wapate lilifu, wapate nafuu. Kama kuna watu wachache, tunatamani kuona watu wachache wawe limbuko la kwanza la kutendewa na Bwana jioni hii. Wao wasogee hapa mbele, tukirudia chorus mara mbili. Unafahamu ni jambo gani? Wewe unalijua kabisa, unalifahamu hilo jambo, unalifahamu hilo jambo. Wewe sogea kwa imani, liwe jambo lililokutesa kwa muda mrefu. Sogea hapa hapa mbele. Unalifahamu hilo jambo, unalifahamu, unalifahamu hilo jambo. Unatamani Yesu tu, Yesu tu afanye jambo. Tamani Yesu afanye jambo. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Njooni kwa imani mkimwamini Yesu. Aminini ahadi zake. Ameahidi, anatenda na wala sio muongo. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Wewe ndiye unafahamu ni nini kinachokutesa. Unafahamu vizuri. Unakifahamu vizuri. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Pastor Shija na Pastor Nimrod utaenda kuombea haya makundi matatu: waliojitoa kubatizwa, waliosogea hapa mbele kabisa wakiwa na jambo wanatamani kama Bwana atawapa kibali angalau leo Yesu awakubali awaweke huru kwenye mizigo na changamoto nzito wanazopitia. Lakini ile kundi lilosimama kule wanatamani Yesu afanye mabadiliko kwenye maisha yao. Tamani kambi hili wao wapige hatua, fanye mabadiliko. Karibuni wachungaji.
Basi tufumbe macho tuombe. Baba yetu mtakatifu na Mungu wetu uishie milele, tunakushukuru sana kwa jioni ya leo. Asante kwa sababu mioyo yetu umeinua kwako. Tunashukuru kwa neno lako ambalo limetuelekeza namna ambavyo tunapaswa tuishi kama wakombolewa. Tunashukuru Mungu wetu sana kwa sababu unatupenda hata kupata nafasi hii kusikia jumbe kama hizi. Maana kuna wengi wamelala pasipo matumaini. Wengi wamelala wakiwa katika wakiwa loji, gesti, hawana neno lako. Lakini kwa sababu umetupendelea kusikia neno lako hili, jina lako litukuzwe sana. Tunakuja mbele zako sasa, tunaomba kwa wale kwa yale tuliyoyasikia katika siku ya leo na ambayo Bwana amekuwa ni changamoto kwetu. Baba, tusaidie ili siku unapokuja tuwe tayari kukulaki mawinguni.
Amina.
Lakini tunashukuru Mungu wetu kwa sababu uweza wako ni mkuu, maana umeudhihirisha kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa jambo lolote.
Amina.
Ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetawala, Ni Mungu unayejua yote, ni Mungu ambaye unaponya.
Amina.
Na kwa sababu hii tumesogea mbele zako tukikufahamu, maana ni Mungu unayetenda.
Amina.
Watumishi wako wamesogea, wamepiga hatua mbele. Unawajua yale wanayoyapitia, unatambua kila ambacho kimekuwa kigumu kwao, na wakati mwingine wameeleza vya kutosha, na kwa sababu wamekuja mbele zako Baba, kawafungulie baraka zako.
Amina.
Ili kama kuna mgonjwa Bwana akapone kuanzia sasa.
Asante,
Na kama kuna mtu anajisikia vibaya katika familia yake, leta mahusiano mazuri. Wakati mwingine anayejisikia ana amani, mpatie furaha na amani.
Amina.
Baba, jaza mioyo yetu furaha ya kimbingu, Na jina lako likapate kutukuzwa.
Asante Yesu. Amina.
Kila mmoja aliyekuja hapa Na akasogea, anajihisi jambo fulani, ana mzigo mzito na hana pa kuupeleka, na ameuleta kwako. Tuna imani na wewe Yesu, kwa sababu umefanya makubwa.
Asante
Tunashuhudia hawa waliokuja kwa imani umewatendea. Na ninaomba mfalme wa amani, labda shida iwe kwao kutokuamini, na kama hawataamini hiki tulichokiomba, hakuna kitakachofanyika. Na kwa sababu wamejitoa kwa kuamini, watendee kwa fadhili zako.
Amina.
Ili kila mmoja atoke kwenye kambi hili amesema hakika nimekutana na Bwana. Na tunashukuru kwa sababu utatenda. Kusanyiko hili sio bure. Umeliita ili Bwana upate kuwabariki watu wako.
Amina.
Lakini kuna wengine wamebaki, aidha wakupata nafasi, waliona pamejaa hapa, wako wamesimama kule, lakini pia nao wana mizigo aidha kwa rafiki zao, wao wenyewe, ndugu zao, majirani. Baba, unapotenda kwa hao waliosogea, usisahau na wale waliokaa mahali huku. Tenda hivyo kwa utukufu wa jina lako. Mtumishi wako anapoendelea kuomba, nisisahau kuna kundi la watu ambao wametoa maisha yao kwako na wametharimisha, wameona kabisa wakati huu ni wa kujiweka mikononi mwako kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unapokuja. Baba, wabariki.
Amina.
Watunze.
Asante.
Ibilisi ana chuki nao kama alivyo chuki na kanisa. Baba, kawalinde na kuwatunza kwa utukufu wako.
Amina.
Na siku watakapobatizwa, wabatizwe kwa Roho wako Mtakatifu. Asante. Sasa tubariki sote, tumeomba kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Baba Mtakatifu wa mbinguni, asante sana kwa ahadi yako kwamba wawili au watatu wakipatana duniani katika jambo fulani, wewe unalitenda.
Amina.
Hayo ambayo mtumishi wako ametaja tumekubaliana, na ndio maana tumesema amina.
Amina.
Alafu ndio maana pia tunatamani kuendelea kurudia tena kwa sababu tumekubaliana. Sasa ninakuomba baada ya kushukuru, nakuomba kwamba wale ambao tumekuja hapa tuna mizigo ya dhambi, ninaomba tusamehe. Yaani uponyaji mkubwa ambao tutaondoka nao hapa, kila mmoja atoke hapa ana amani kwamba ile dhambi yake imesamehewa.
Amina.
Hata kama ni kubwa kiasi gani, tumeachilia Bwana.
Amina.
Jambo la pili, ninakuomba kwamba kuna mchawi yuko hapa. Ninaomba dakika tu hizi hapa, kwa sababu usiku ndo atatarajia kufanya ile kazi, asione tunguli yoyote
kabisa.
Ashangae na badala yake ajitoe kukufuata wewe. Alafu kuna mwizi yuko hapa na amezoea kufanya hivyo na ni kawaida. Na uzuri wewe, hao wote niliotaja unawaona hakuna aliyefichika kwako.
vizuri, Kabisa.
Ninaomba asalimishe maisha yake kwako jioni ya leo. Yule mchawi asalimishe maisha yake kwako, na mwizi naye asalimishe kwako maisha. Alafu akishasalimisha, jambo hilo lilikuwa zito kwao, lakini washindie Baba.
Amina.
Wasiibe tena, maana mwizi akiiba tena baada ya hapa, ukweli atadhalilika kwenye tukiwa katikati ya mkutano hapa hapa. Alafu ninakuomba, kuna mwingine yuko hapa ana mapepo. Katika jina la Yesu Kristo yakimbie.
Amina.
Hapa sio mkutano wa majini. Huu ni mkutano wa watu wako.
Amina.
Yeyote aliyekuwa anasumbuliwa, hata kama ni ya kutumwa, ni ya kuletwa, ni ya kuja yenyewe, shetani hatumtaki hapa.
Amina.
Badala yake Roho wako Mtakatifu atawale kwenye moyo wa mtoto wako yule. Ninakuomba tena jambo jingine, kwamba kuna watoto wako wamejitoa kubatizwa, ninaomba uwabatize tangu sasa. Alafu vipawa uwape kwa ajili ya kazi yako. Ninakuomba kwa wale waliokuja hapa wanasema tuna maumivu. Kati yao hapa kuna mwingine anaumwa, mwingine anaumwa kisukari, mwingine ana mgonjwa nyumbani ana kisukari, mwingine ana magonjwa ya muda mrefu. Ninakuomba wote hawa waliokuja hapa wakileta hiyo mizigo iondoe. Yote haya tunakukabidhi, na mengine ambayo sikutaja sasa wametaja kimoyomoyo. Uzuri ni kwamba unasikia mpaka mioyo yetu inavyosema nawe.
Amen.
Kweli ni kwamba tumekuja kwenye mikutano sio tu kuonekana kanisani, lakini tunataka tuonekane kwako.
Tunataka tutengeneze urafiki imara sana ili Yesu kirudi, yani tusikimbie, tukupokee kwenda mbinguni.
Amina.
Kila mmoja asikie kubarikiwa baada ya mkutano huu. Katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Bwana awabariki. Bwana awaangazie nuru za uso wake. Bwana awajibu na kuwatetea. Kwa jina la Yesu, amina. Niombe mashemasi wa kike waje wabebe huyu mtu wapeleke chumba cha maombi. Niwashukuru wote ambao mmekuja jioni ya leo, na hata mtazamaji na msikilizaji ambaye ameendelea kutufuatilia. Tunamwombea baraka za Bwana, Mungu ambariki. Hapo kesho ninaomba kuagiza jambo lifuatalo. Tuwe na diaba litakaa hapa mbele, diaba ambalo kama ulikuwa na jambo lolote la maagano, ni madawa ya waganga wa kienyeji, kila kitu unachokijua ambacho kinahusiana na mambo ya giza yatawekwa kwenye hilo diaba, na mwisho wa makambi haya tutayachoma. Kwa hiyo litawekwa, litakuwa linalala hapa hapa. Njoo hata usiku, dumbukiza mambo yako.